Ukweli ni kwamba ubunifu huwa unaanza na unazaliwa katika macho, huwa unakulia katika kichwa na unafanya kazi katika uhalisia na ulimwengu wa macho. Kwa hiyo kama mbunifu lazima ujitahidi kuangalia vitu tofauti na vile ambavyo vinaonekana. Kama ambavyo tumeshakwisha kuona katika mafunzo ambayo yamepita, tumeona macho ya kawaida yanaweza kuona platelets ikatumika katika mambo ya chakula, mambo ya na tissue zikatumika katika matumizi ya kawaida kujifutia mikono. Lakini kwa mtu ambaye ana macho ya kibunifu anaweza sasa kutafuta njia mbadala ya kuweza kuvitumia hivyo vitu. Kwa hiyo hiyo ni namna ambavyo tunamdefine mtu ambaye anaitwa mbunifu. Kwa hiyo nahisi kwa wote ambao wameangalia video hii kuna kitu ambacho wamejifunza zaidi, na usiishie hapo, zidi kuangalia na kupata macho ambayo yatakuwezesha wewe kuwa mbunifu. Ili kupata mafunzo zaidi na vitu vingine zaidi ya hapo.